Mambo Shilole.
Poa, mambo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, biashara alhamdulillah inaendelea vizuri kama unavyoona, people nyomi is coming to eating some food, you know what. Karibuni sana Shishi Food. Kwanza leo mmekuja kwenye siku ambayo tradition Wahaya Day. Watu na vyakula vingi kama unavyoona, variety ziko kama zote, chakula cha Kihaya na Wahaya wengi unaona na watu tofauti tofauti wanakuja kula na kuenjoy hapa. Si tumuulize MX, lakini kwa zamani kidogo. Itakuwa nilikuwa na miaka labda 20 na nilikuwa na miaka 27. Kama sio 27, 28. Hivi Instagram imeanza lini? Miaka mingapi? Hivi hapo hapo ndo nilipoanzia Instagram. Ilipoanza na mimi nikaanza. Kwanza inanipa kazi kama brand ambassador za kazi za watu. Pili inanipa ajira mimi kwenye biashara yangu ya chakula. Nikisema inanipa ajira kwamba mimi mwenyewe nimejiajiri na naiposti biashara yangu ya chakula kwenye mtandao wangu wa Shishi wa Shilole, kuweza kuwaweka watu pamoja na kuona Shishi leo anafanya nini, Shishi leo amepika nini, na kila kitu kinakuwa kama unavyoona. Mimi naweza kusema nitafanya mtandaoni kwa sababu mtandaoni na watu wako wengi, na unajua saizi dunia ni kijiji. Sawa, yani dunia ni kama kijiji cha pamoja. Yaani watu wote tunakusanyika pamoja, mnaweza kuona tukio na biashara zikiendelea kama kawaida. As you see, fungua. Waambie waweke ambayo hii saizi imepoa, weka ya moto. Safi, tunaendelea. Changamoto ambayo nakutana nao mtandaoni ni kile mtu ambacho anakujaji wewe before you know. You know that? Yaani yeye anajua kuliko wewe. Sasa hapo utafanyaje? Kwa hiyo hivyo vitu vya namna hiyo vina discourage. Fursa ni nyingi kwa kweli, niwe mkweli. Fursa ni nyingi sana. Watu wakijua kutumia mtandao wa kijamii wanaweza kuwa matajiri kupitia mitandao ya kijamii. Kwa mfano kama mimi, njoo kwanza nataka kula nyama. Mjomba! Mjomba yuko wapi? Afu watoe baba, nishakwambia muda mrefu. Mjomba! Mjomba karibu video. Mjomba yuko wapi? Da. Mjomba sasa kwaje? Naenda kuwashtaki TCRA. Namwambia TCRA na screenshot, naenda TCRA, naenda kuwakamata kwa sababu ni simple na wanaonekana, kwa sababu sio na NIDA. Huwezi kufungua account ya Instagram kama hauna NIDA. Kwa hiyo ina maana vitu hivi au unaweza kujibu, "Hey, mjomba nipe nyama," na kaa nichanganyikiwa. Nikatie mjomba nyama, maswali mazito. Binti ambaye anaingia mtandaoni lazima ana cha kufanya kwanza. Huwezi kwenda kuingia mtandao. Unajua mtandao pia una gharama. Kuna kuweka bando, uwe na smartphone. Sasa hao watu unawalipa bando ili uweze kuona vile vitu. Je, wewe una kitu cha kukurudishia? That's my question number one. Understand? That's why nawaambiaga hata watoto wangu au watu wangu wa pembeni. Unaenda kwenye Instagram, unafungua, unataka kuangalia, yani wewe unaliwa tu hela na mtandao. Sababu hauna unachokifanya. Huo ni mfanyabiashara. Yes. Iwe na stahili kujitangaza na kunadi biashara yako. Mjomba, nyama bado? Kujitangaza na kunadi biashara yako, watu waweze kuiona na kuijua na kuweza kununua na kuwafikia kwa urahisi, kwa sababu kuna delivery namna siku hizi. Acha nipate nyama kidogo. Nyama ni ya moto lakini ni ya meza. Okay, Suzana njoo tule wote. Comment nitazitoa. Nitazitoa comment mbaya. Wengine hawawezi, mimi nishazoea. Wengine hawawezi comment, wanaona kikomentiwa kama umechambwa hivi. Umesema na dunia. Cha kwanza ni kuwa active.
Why meze? Hapo sawa. Cha kwanza kuwa active mitandaoni, kuwa na vitu vipya, stori zinazovutia, kuwa real na maisha yako. People watakupenda na watakufollow sana. Kisinia 180,000. Mimi nakwambia tumieni hela wazoee, nie ndio ubaili huo. Si mle chakula ni kizuri, mtakula mnajigaragaza. Yale masinia makubwa unajua ndio yale mtakayokutana nayo. Kwa sababu peji yangu ndio mimi. Yaani mimi ndio Shishi. Sasa kwa nini nikampe mtu akatangaza wakati mwenyewe kuna watu wanataka kutangaziwa na mimi? Kwa hiyo mimi niko vizuri. I love you baby. Just come, njoo tupige picha hapa. Usipate shida. Okay, piga picha yako.
Tabika vya phone.
Na wa inspire, alafu niko real. Wao wanajifunza vitu vingi. Ukimuuliza sasa hizi kwa nini unampenda Shishi, atakupa sababu mbili kubwa. Muulize swali.
Nampenda Shishi kwa sababu ninavyomjua ni ana vyakula vizuri, sio kwake na vyakula vizuri, ndio maana nimekuja leo kujaribu. Hata nilipomwambia mtu naenda kula kwa Shishi, akaniambia utaniambia vyakula vina ladha gani? Nikamwambia mimi nimesikia tu ni vizuri, ndio maana nimeenda.
Okay. Na unampenda Shishi kwa nini? Kwa nini unampenda Shishi? Tena chakula chake.
Ni she's charming. Yaani hata anavyohudumia watu, as you can see she
Okay, thank you so much. You are welcome Shishi Food. All right. You hujachukua mwanzo? Yani natakiwa nipate support kubwa sana. Tuseme ukweli kwenye nchi yangu. Nipate support. Wananisaidia, wananisupport 100%. Lakini natamani sana kupata support kubwa zaidi zaidi ya hapa ambayo itanisaidia. Mimi natamani sana kulisha kwenye mikutano mikubwa mikubwa ya hadhara ili watu wafurahi na kuonja chakula cha Kitanzania ambacho kinapikwa na Mnyamwezi mmoja kutoka Igunga, ambaye mama alisema wananchi wanatakiwa kula vyakula ambavyo ni fresh food. Kwa hiyo mimi ninayo chakula na vijana waweze kurudisha nguvu walizonazo, kwa sababu waache kula male ma junk food. So wanipe, wanikubali, waniamini kwamba naweza sana, kwa sababu mimi mwenyewe nafanya vizuri mtandaoni. Yes.
So mwenyewe unafanya.
Na ninachofanya ni real. Unajua not fake. Ukija Shishi Food na ninachokiposti mtandaoni kipo the same. Ukija hapa mboga saba nilizoziposti utakutana nazo ambazo ni zenyewe na unakula na una enjoy. Yes, something like that. You have anything question? Thank you so much. I love you. Okay.
Love you too.